Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Asante. Usiketi kwanza, tusomee mstari wa 8. The same book, 8 na 9. Ephesians 2 verse, yes. Ephesians 2, the same book, eh? Ephesians chapter 2 verse 8 and 9.
Waefeso 2 hiyo ambayo tumesoma 8 na 9. Waefeso 2:8 na 9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenyu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Asante sana. Neno ambalo pengine siku ya leo naomba Mungu aweze kutusaidia kulipitia ni neno ambalo litokana na Efeso 2 mstari wa 10, nalo kama alivyosoma vizuri na kwa ufasaha sana, anasema kwa maana sisi ni matokeo ya kazi ya Mungu tulioumbwa katika Kristo Yesu ili tuwe matendo mema ambayo Mungu alikwisha andaa tuishi katika hayo. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo pengine nitaka pengine tuangalie ni hili neno ambalo tumeumbwa katika Kristo Yesu ili tuwe matendo mema. Tumeumbwa. So we were created, ama tumeumbwa katika Kristo Yesu. Kwa Kiingereza neno ambalo tungetaka pengine tuguzie, that we are God's handwork. We are God's handwork created for his good work. Being God's handwork, pengine ni neno ambalo pengine tungetaka kuliahidi, na huku tukikumbuka neno la Mungu kama lilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo, Genesis. Na tunapotazamia angalia hicho kitabu cha Mwanzo, Genesis, unaona jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu. Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Neno ambalo pengine tungeangalia pale ni neno ambalo Mungu ananena kusema kwamba baada ya kuumba ulimwengu, baada ya kuumba mimea, baada ya kuumba wanyama, anasema let us make man in our image and after our likeness. Na hebu tukamuumba Mungu kwa jinsi yetu. So we were all created in God's likeness. Tuliumbwa kwa mfano wake nani? Mwenyezi Mungu. Na baadaye tunaona pia katika kitabu cha Efeso kwamba Yesu Kristo, ama haya maneno yanasema kwamba tena Yesu Kristo akatuumba kwa sababu ya kazi yake. Yesu Kristo akaweza kutuumba kwa kazi yake. Mstari ambayo tungetaka tuzungumzie pale ni ile ambayo anasema kwamba for we are saved by grace. So let no man, mtu asifanye nini? Akaweza kuringa ama kujidai kwa sababu. And then pale nyuma inasema tena tumeumbwa kwa sababu ya kazi yake. We are God's handwork for his own good work. For his own good work. At times you tena tumeambiwa kwamba hatujaokolewa kwa sababu ya matendo yetu, hatujaokolewa kwa sababu ya kazi yetu njema, And then the Bible again comes back and says, you are God's handwork created for his own good work. It's not a contradiction. Ni jambo ambalo Biblia inaelezea vizuri kabisa that we were saved not by good work, but by God's grace, but saved unto good work. Sijui kama tunaelewa hicho Kiingereza. Hatujaokolewa kwa sababu tumefanya mema, lakini tumeokolewa tufanye nini? Tufanye mema. Bwana Yesu asifiwe. And that is a great saying, that once you have been created, once you have umeokolewa, umeumbwa upya, umekuwa kiumbe kipya. Umekuwa kiumbe kipya. Je, baada ya kufanyika kiumbe kipya tufanye nini? So that is where it comes out clearly and says we are not saved by our good works. Kwa sababu hakuna kazi nzuri unaweza kusimamisha ukasema mimi niokoke, nilifanya jambo hili, nikafanya ile, nikafanya ile, ndio akaona ni vizuri afanye nini? Anipe wokovu. That stand. Hiyo haitasimama. But after our salvation, baada ya kutuondoa katika dhambi, kutenganisha na ulimwengu, kutufanya kiumbe kipya, then he requires that we be transformed, we change our mind, we be new creatures, but more than that, we do his work. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naamini ya kwamba tunaenda pamoja, sivyo? Tunaenda pamoja. I don't want to confuse anybody ya kwamba kwa kufanya kazi nzuri tutapata wokovu. La hasha. Lakini baada ya kupata wokovu tufanye nini? Tufanye kazi nzuri. Matendo yetu tufanye nini? Yaonekane. Matendo yetu yaonekane. And nyimbo nzuri ambazo sisi huwa tunaimba, we sing very good songs about our salvation and the joy of salvation, the greatness, the feeling of salvation. Vile ambavyo baada ya kuokoka ulijihisi ya kwamba sasa I am now a free person. Sasa niko huru, nafurahia wokovu wangu. I am a very happy person. The joy of the Lord became part of you. And you went about singing and praising God because of the very many things that he has done in our lives. Bwana Yesu asifiwe. But after that tunajiuliza, je, tufanye nini? Hata wengi wakasema kwamba pengine baada ya kuokoka wangetaka Mungu mara moja hiyo chap awachukue waende mbinguni. But that is not the plan of God. Mpango wa Mungu si ya kwamba uokolewe siku ya leo na baadaye upae ukafanya nini? Ukaenda mbinguni. Mpango wa Mungu ni kwamba ukafanya nini? Ukafanya kazi ambayo inafaa. Tuangazie pengine kidogo, tujiulize, je, hii furaha ambayo huwa tunasema huwa inaonekana kweli? Na je, huwa tunaipata namna gani? How do we receive this salvation ambayo tunataka? And then we normally sing, hata hapa kanisani twaimba kuhusu huu wokovu mkuu ambao Yesu Kristo aliweza kupatia. Tenzi namba ya kwanza, Mwokozi umeokoa, nimekuwa wako, damu imenisafisha, sifa kwa mwana kondoo. And then we go and say, utukufu, haleluya, sifa kwa mwana kondoo, damu imenisafisha, utukufu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. That is somebody ambaye kwa kukaa na nafsi yake akaona jinsi ambavyo uokovu wa Mungu ni mkubwa. And wengi wakaimba na wakazidi tu, hata kuimba jinsi ambavyo wamebadilishwa katika Yesu Kristo. And many continue to sing that. As we move on, 16 tumeimba kumtegemea Mwokozi.
Kwangu ni tamu kabisa kukubali neno lako, nina raha moyoni. Christian, I'm not saying that we should not be happy. Tufurahie nini? Tufurahie wokovu wetu. Then we can know it's so sweet to trust in Jesus. Bwana Yesu asifiwe. And then you can go on singing pole pole, sijui nani anaweza kutuongoza. It is so sweet to trust in Jesus. And we move on and on and on. And I remember my mother, those very many days, would sing very good song. Ngai nĩ erũhagia nini? Kĩra ciĩranĩro. Ngai nĩ erũhagia ciĩranĩro na agacitua njerũ gũkĩra kĩ? Gũkĩra riũa. And we could sing that song and we are happy about it. And that is a joy in which we are now, we now got into once we got into salvation. Bwana Yesu asifiwe. And then we want to move on. And you want to now not just stay here on earth. We want to sing and move on and say hallelujah. We want to thank God. Ũka Mwathani ũtuoe nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩkinyu. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩ nĩ kinyu. Ona tukona thĩ tu, tunaona hii dunia kama imeharibika sana. We want to move on. And I remember a very simple song that my mother used to sing. Ngũmbũka nyume thĩ, njikare rĩera-inĩ, magegania meko itarĩ. Bwana Yesu asifiwe. And we would be happy. We want to move. That is not the plan of God. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshaimba huo wimbo? So that we don't want to be associated with whatever is happening in this world. We are holy now. Ours is to move. Ũikarage kũrĩa rĩera-inĩ tu. Andũ makĩgiana gũkũ thĩ, we wĩ kũrĩa ũguo no gũkũngũĩra, no haleluya, no Mwathani agocwo, nĩ tondũ nĩ wombũkire. No Mwathani ndarĩ akũmbũra nginya ũmũthĩ. My mom is very many years old. No ainaga hĩndĩ ĩyo mũnyinyi ũrĩa gwĩka atĩa ekũmbũka. My mother sasa niseme kwa Kiswahili ako na miaka mingi, but hiyo siku alikuwa bado, I think ilikuwa in her 40s. Alikuwa anaimba vile huo wimbo, vile atapaa mbinguni akae na sijui na Yesu huko juu, huku duniani kunapofanyika mambo na vituko, awe tu anakijiangalia na kufurahia. But that is not the plan of God. Bwana Yesu asifiwe. And we see what is happening now. Tunaona yale ambayo yanatendeka, yale ambayo Yesu Kristo angefanya, that we are God's handwork. And what is God's handwork? Tunapoona kwamba tukaumbwa katika kitabu cha Genesis na tukaumbika, lakini lengo lake Mwenyezi Mungu halikuweza kuwafikia kwa sababu ya dhambi ambayo tulifanya nini? Tulitenda. Kupitia kwa kwake Adamu tukatenda dhambi, tukatenganishwa naye Mungu. Lengo lake Mwenyezi Mungu halikufanya nini? Halikuweza kuwafikiwa. Yesu amekuja. Somebody ambaye alikuwa na joke akasema kwamba Adamu, na pole sana dada zetu kwa yale ambao pengine si mimi na quote tu mtu, ya kwamba Adamu akaambiwa kwamba kwa sababu umekaa hivi nitakuumbia msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu Kristo alipokuwa anapaa mbinguni akasema nini? Nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo role ya kina mama pale kama wasaidizi ikaonekana haikuenda vizuri sana. And that is why Jesus promised us the Holy Spirit, kwa sababu sisi wote binadamu tukaonekana ni wadhaifu kidogo. So the helper changed now from Eve to the Holy Spirit. Bwana Yesu. And hope mmenielewa, sivyo? And kwa sababu sisi wote ni watenda dhambi, the helper now change now to the Holy Spirit in the new dispensation. Bwana Yesu asifiwe. That is the new man that we are talking about. And the new responsibilities, the new work, kazi ile ambayo tumeumbwa ile kwamba tufanye nini? Kuitenda. And this hard work, Handwork, kama hii kazi vile ambazo tuliweza kuumbwa na Mwenyezi Mungu in the new era, katika agano ambalo tuko kwa sasa, tumeumbwa na tunaelewa kwamba ametubadilisha na ya kale yamefanya nini? Yamepita, na tazama tumekuwa nini? Kiumbe kipya. Tazama tumekuwa kiumbe kipya. So there is a creation that has happened. We have been molded. Na kama vile ambapo hata Mungu akaongea na Jeremiah akamwambia, "Go to the potter's house," na akaona ya kwamba kile chungu baada ya kuharibika aliweza kukiutengeneza tena na kikawa kwamba is a new pot. That is now what we are saying, so that we can serve better. Bwana Yesu asifiwe. So that we can serve better. And what is this that we are saying? We are declaring the greatness of God, that baada sisi baada ya kuanguka katika dhambi hakutuacha. He did not leave us the way we were, but he has recreated us. Ametuumba upya katika fikira mpya, katika utazamo mpya, katika utendakazi mpya, and in this way he is preparing us for his great work. Tukiwa wapi? Hapa duniani. That is what he is saying. The book of John chapter 1 and from verse 1 talks about the Word. That in the beginning was what? The Word. And the Word was, and we can continue saying. But verse 4 is very clear and saying, he talks about the role of Jesus Christ in creation. That all things were made by him, okay, or in him, okay? And nothing that was made, I mean, that was not made, okay? So in other words, it emphasizes that Yesu Kristo aliyekuwa pale mwanzo na chochote kilichoumbwa kiliumbwa nini? Ndani yake. And then we now come and see the role of Jesus Christ in the new creation. Christ and the new creation. Wakorintho wa pili kuanzia mstari wa 5:17 21 inasema, everyone who is in Christ is a new creation. The old things have passed away and the new things have come. And therefore, we are now created to be like God, a new creation, a newborn soul. And the person who has a new purpose in life, uko na malengo mapya, you have a new way of living, uko na njia mpya ya kuishi, new feelings, new desires, mambo ambayo unatamani saa hizi ni mambo tofauti. And more than that, we have a new understanding. Vile ambavyo unaelewa mambo ni tofauti na jinsi ambavyo uliweza kuyaelewa before the new creation. That is the new creation that we are talking about. Hatukubadilishwa mili. Vile ulikuwa, si ndivyo ulivyo sasa. What has changed? It is your living, your life. And I've said it is the way of thinking imebadilisha. Okay? The way you understand things, your feelings, your priorities have changed, and your purposes in life have also changed. Hiyo ndio tunaita nini? The new creation. Now we have a new way of looking at our friends, a new way of treating our enemies. We are asked to love them, to pray for them. That is the new creation that we are now talking about. And above all, a great love for God. A great love for God. Upendo mpya na mkuu kwa nani? Kwa Mungu. And to quote our pastor, the greatest thing, we have received the righteousness of God. Not our own righteousness, but the righteousness of God. Tumepata nini? Haki ya Mungu. Not our own Not by our deeds, but through his. Then once we have seen that, then tujiulize, je, kwa nini tukabaki hapa duniani? Why is it that we have remained this world? Why did God take us along with him? Being our hand, God's handwork. Umekitengeneza chombo ili ya kwamba kikakusaidia kwenye kazi. If you look at that keyboard that is there, made by man for his own purpose. Kwa hivyo akigusa pale hizo keys zinatoa ile sauti ambayo inapendeza, ile ambayo angetaka kitoe. So that is an example that is God's, it is man's handwork made for his purpose. And therefore us, we are So therefore for us, we are also likely, or I mean having something similar, that we are also God's handwork, created for his own work. God's handwork created for his own work. Koguo angĩkorwo tũturĩtwo ta keyboard ĩrĩa rĩ, Ngai enda gũthaka, agathaka key ĩrĩa arenda. Bwana Yesu asifiwe. Agathaka key ĩrĩa arenda on you, agũtũma ũgathiĩ, akwĩra thiĩ ũgwĩka atĩa? You go. And the Bible is full of such examples of where we can quote and say, this is exactly what God wants for us. We love our neighbors. That is one of the greatest work that we need to do. Let's have what we call charity. Yani kuwa na upendo na wengine. Kwa Kikuyu tunasema nĩ gũtugana, tunaita charity. And the Bible reminds us of this very great saying, do not say to your neighbor, go and come again tomorrow. Angĩkorwo kama uko na chakula unaweza kupatia jirani yako na ako na njaa, usimwambie enda nitakusaidia kesho, kuja kesho. Kama uko na uwezo wa kufanya nini, umsaidie. And that is exactly the word of God that we continue to be reminded. Then we are being told again, we are reminded of this, that whatever your hands find to do, do it with all your might. That is Ecclesiastes chapter 9 and verse 10. Chochote ambacho mikononi yako inapata kufanya, ufanye na utende yako kazi yako kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Whatever your hands find to do, kama ya kwamba mikono yako itaona ya kwamba ni kazi, ni kumtumikia Mungu kwa ujenzi wa kanisa, do it with all your might. Kama kazi yako itaona ya kwamba ni kuwafikia watu wengine kwa ujumbe ama kwa injili yake Yesu Kristo, do that and do it with all your might. Kama ni kwenda kusaidia wale ambao ni wanyonge, wale ambao hawajiwezi, please go out and do that with all your might. For what does the Bible say? You are God's handwork for his good work. You are God's handwork for his good work. And above all, let's be reminded of this. The Bible talks about us as being the light, the salt, and so many other. And we can expound that and say, you are the light because you are expected to do this. You are the salt because of this. Go out as Christians and become the light of the world. Go out as Christians and become the salt of the world. That is the work that we are supposed to do. That is the work that you are called upon to perform and to do for God. Do all this so that you can give glory to your Father who is in heaven.
Do not neglect to do what is good and to share what you have, for such sacrifice is pleasing to God. Hebrews 13:16. Ufanye yale ambayo ni mazuri na usisahau kufanya yale ambayo ni mazuri na kuweza kushirikiana na wale wengine, kwa sababu hii humfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And mwisho kabisa, napokaribia mwisho, kama vile pengine pastor anaweza kusema, ile kidogo tunaweza fanya tuyafanye. Yule mdogo pengine katika jamii tuweze kumuinua. Kama ni shati unaweza kumpatia, kama ni chakula hata kama ni ya siku moja, kama ako na njaa mpokee, mlishe. Kama ni kutembelea wale ambao ni wagonjwa, tufanye nini? Tuwatembelee pale manyumbani, pengine hospitalini, wale ambao wamefungwa tuweze kuwaona, kwa sababu Mungu anazidi kukumbusha kwamba ile kidogo ambayo ulifanyia yule mdogo sana katika jamii, hiyo ulinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. The little that you did to the least in the kingdom, that you did unto me, and to be counted as having worked for God, as God's workman, as God's handwork for his good work. And the king will answer to them, truly I say to you, as you did to one of the least of these, of my brothers, that you did to me. What counts is not how much you give, but the spirit ile ambayo unapatiana nayo, nia yako unayopatiana nayo inakuwa ni nini? Siku hizi naona ya kwamba tumeenda na tume develop a culture where kama nimetembelea mtu na nampatia hata gorogoro moja ya mahindi, sijui ni ya 100 ama ni 200, lazima niyapie pale kwa picha na nimpige picha anapopokea and then niweke kwa social media. God hates that. If we want to give, please do it and do it in secret. And the God who sees in secret will reward you. Bwana Yesu asifiwe. Tusiende na wave ya dunia ya kwamba umepatia mzee fulani shati ama koti ama a pair of shoes, but the next thing we are seeing that photo on social media. Kumbe Baba Wangai ni mkarimu hivyo, ona vile anasaidia watu. As God looks at that, he says, no, you have already received your reward. Bwana Yesu asifiwe. You have received your reward. So let's do that and go do God's work. Na mwisho kabisa kurudiana kulingana na pengine na ile ambayo pastor amekuwa akizungumzia kuhusiana na going out, being God's handwork for his good work means utatumika hata kueneza ujumbe kwa wengine. And he says we don't want, si lazima uapie pale ya kwamba unaonekana pengine kwa crusade, kwa nini? Just passing that word of God to your neighbor, yule ambao mnafanya kazi, mfanya kazi pale kwako nyumbani, ukimuuliza, je, unamjua Yesu Kristo? Uhusiano wako na Yesu Kristo uko namna gani? Na tusiogope. One time I remember, namtumia mfano wa mamangu kwa sababu nampenda. Nikawa pale na muenjoy. Nikamuuliza, na wewe bado umeokoka? Si kwamba nilikuwa na shuku, lakini nilikuwa nataka tu kuconfirm. Na wewe bado umeokoka? Hebu uliza jirani yako. Na wewe bado ndio uko kanisani lakini bado umeokoka?
Ni vizuri confirm. Ni vizuri confirm. Sawa sawa. Na kama uko na mke, uko na mume, once in a while muulize tu, hata kama ataona si vizuri sana, muulize. Ewe no ũtũragia ũhonokio. Just confirm, wewe bado si kwamba uko na shaka, but just want to confirm. Wakati mko, si wakati mko very serious, wakati you can share. Okay? When you can share. Na wewe wokovu ulisemaje kuhusu wokovu? And then utaona vile atajibu, sivyo? Utaona vile atajibu. Mama Njoki, unaweza confirm pia kutoka kwa pastor. Wewe, okay, sababu hiyo ni area yako. Na we ndeto ĩno ũmĩũĩ atĩa? Okay. Sawa sawa. Na mwisho kabisa, I want to say this, that at the end of the day, mwisho kabisa, hata baada ya kufanya hii kazi, hata baada ya kujitolea sana kuhubiri Injili, hata baada ya kujenga kanisa, that does not bring salvation. We still need to go back to Jesus Christ for salvation. Bwana asifiwe. Baada ya kufanya hiyo kazi yote, that will not count. Bwana asifiwe. It counts in what my mother would put it, kugemia thũmbĩ. Ni kama mnanielewa hivyo. Yes, the crown of the good works, ambayo pia fanya nini? Utavishwa. But the gift of eternal life does not come with works. The gift of eternal life does not come with work. Ephesians 2, verse 8 to 9. Not by works. It is not by, but you have seen today, we are saved, tumeokolewa, sio kwa sababu ya matendo, lakini tumeokolewa ili ya kwamba tufanye nini? Tufanye matendo. Kwa hivyo kama bado hujajua utafanya nini baada ya wokovu, kazi ni nyingi. For the harvest is plenty, but the workers are few. Hapo tumeelewana. Kazi ni nyingi ya kuvuna, lakini wafanyikazi ndio nini? Ndio wachache. Please join them today. Not just as a missionary, but reach out to somebody today with your word. You may not have 1 hour to preach, but you can have 5 minutes of sharing with a neighbor. You can reach out to children, hata watoto wa majirani yako. Unaweza kuambia, hata pengine kupitia kwa mama yao ama baba yao, waweza kuniruhusu pengine siku moja ama siku ya Jumapili twende na hawa watoto kanisani, na pengine kupitia kwao huyo mzazi ataweza kufikiwa na ujumbe. You don't have to be a very eloquent speaker in a crusade, but you can speak softly to a neighbor, to a workmate, and share the word of God. If not that, you can even share just the Bible, the word of God in the Bible, just a copy. Upelekea tu huo ukisoma hiyo. Sawa sawa. Otherwise, Mungu awabariki sana na tuwe wafanyikazi katika hii kazi yake Mwenyezi Mungu.
Asante. To appreciate mzee tena kwa sababu ya kazi nzuri. We praise the Lord for that word. Nilikuwa najiuliza nitaileta namna gani kwa sababu kumbuke the other time nilisema kwamba katika Waefeso 3 mstari wa 10 ya kwamba kanisa liko ili lifanye hekima ya Mungu ifanye nini? Ijulikane. Ni kweli? Na katika matayarisho yangu nilikuwa nimesema ya kwamba na njia moja ya kufanya ile kazi ni kufahamu ya kwamba wewe ni mfanyikazi. You are God's workmanship, hard work, ili uweze kufanya kazi. Praise the Lord.
Na nafurahia hiyo blending na naamini ya kwamba sisi wote tutafanya kazi na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Na tujue vizuri kama vile ambavyo tumekumbushwa kwamba sio kazi itatuokoa, sio kazi tufanya nini? Tunaokolewa ili tufanye kazi. Praise the Lord. May the Lord God bless you. Asante sana, and may that word bear fruit. Na amemalizia na kusisitiza kitu kingine ya kwamba ile kazi kidogo unaweza kukosa kuwa a great speaker kwa umati, lakini hata kule kuambia jirani yako it means a lot. Na nikakumbuka on Friday kulikuwa na graduation. Nakumbuka? Na tukawa tumealikwa mahali wachache. Na katika ule mkutano the graduate akasema kitu ya kwamba yule mtu mmoja ambaye alikuwa amealika ni mwalimu wake wa nyota. Unanielewa? Mwalimu wake wa nini? Na mambo yakasema mengi, akasema ya kwamba ulinisaidia nikasimama vizuri, hata mahali nimeenda kufanya ile course bado nakumbuka yale mambo ulinifundisha. Am I communicating? So please usiwe ukasema kwamba unajua katika kanisa la AIC Jirani hatupewi nafasi ya kuhubiri, na uko na Sunday school shughuliki. Hupewi nafasi ya kuhubiri, uko na wazee shughuliki. Sipewi nafasi ya na, you know, we have been given work to do. Bwana asifiwe. May the Lord help us. Na ndiposa tunaendelea kuimba tena na tena ya kwamba Bwana uliyewaita watakatifu wote wawe mitume, wachunga, walishe kundi lako. Bwana sasa nimesikia lazima tuchunge the starting point, eh? Lazima tuangalie the starting point. Haya, number 67.
Number 67.
Yes, number 67. Hata kama tutaiza, we can only do this first stanza na ya mwisho and then tuombe pamoja.
Hiyo tunaimba na C.
Bwana uliyewaita watakatifu wako.
Nipe tune.
Bwana uliyewaita watakatifu wako.
Katika that mood of singing, ni vizuri kama bado hujapeana maisha yako kwa Yesu Kristo, kumbuka sisi tu kazi ya mikono yake, tumeumbwa ili tufanye kazi yake, si kweli? Tuanze na wokovu, kazi kuja baadaye. Praise the Lord. Jambo lingine nimekumbusha ya kwamba leo tulikuwa tunaleta magedha, si ni kweli? Harvest ya mahindi, harvest ya whatever you have. Pengine uko naye in kind, ni vizuri kumona Mungu kwa kazi ya mikono yetu. Praise the Lord. Pengine umeuza kwa soko na umekuja naye in a form of cash. Again, ni vyema kumheshimu Bwana kwa kazi ya mikono yetu. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kabla hatujafanya maombi yetu ya mwisho, basi tutakuwa na wimbo mwingine mmoja, then we will invite you to bring what the Lord has given you. Hitaji ni nini as the Lord leads you. Na tukifanya hivyo basi tutabarikiwa pamoja.
Number 11. Number 11, nina haja nawe.
Haja nawe.
Nina haja nawe kila saa, nawe shiriki kunifaa. Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe nami kama ojo haya haya haumi.
Asante. Bless you.
Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure uli mbali. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Asante.
Nina haja nawe nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi
Naomba wale watu ambao wameleta vitu hapa mbele vya kazi ya mikono yao, tafadhali kujeni. Just come forward. Just come forward. Just come forward. Ni vizuri tuombe pamoja. That is part of the standing. Kujeni, kujeni tuombe pamoja. Whether imekuja kwa simu ama whatever, it's good to pray together kwa sababu ya kuheshimu Bwana kwa kazi ya mikono yetu. Just come forward, kujeni. Let's pray together. Kujeni, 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 kujeni. Sema hata kama inapitia kwa simu, ni vizuri kumheshimu Bwana. Neno la Mungu lasema hivi. This is what the word of the Lord says, ya kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Praise the Lord. Katika mahali pengine pia inasema ya kwamba ni Mungu ambaye anatupatia nguvu za kupata utajiri wetu. Amen. Haya, kama kuna mwingine anakuja, kuja, just come. Kuja, ni vizuri kwa vile vitu ambavyo umeleta, nimesema hata kama imekuwa katika mfuko, just come. Ni vizuri kumheshimu Bwana kwa malimbuko yetu. Na ili pengine kama uko pale na bado uko na mpango wa kufanya hivyo, fanya hivyo na kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Nirudie tena, mheshimu Bwana kwa mali yako. Honor the Lord with your crops. Ni kweli? Na kwa malimbuko ya mazao yako ndipo ghala zako. Now listen to that promise. The promise is, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. May the Lord fill your granaries with plentiful. Amen. Ajaze ghala zenu kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. May the wine press be filled with new wine. Amen. Kwa sababu hiyo ni ahadi yake yeye ambaye anatupatia nguvu za kupata utajiri wetu. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunalisifu jina lako, maana wewe ni mwema kwa kila mmoja wetu. Asante kwa sababu unatupatia nguvu za kupata utajiri wetu na unatupatia nguvu za kupata mavuno katika kazi ya mashamba yetu. Baba wetu, wapendwa hawa wamekubariki, wamekushukuru kwa mali zao, wamekubariki na kukushukuru kwa sababu ya mazao ambayo umewapatia, mazao ya mahindi, mazao ya mboga, mazao ya mavuno mengine ambayo hata yameingia katika bahasha. Baba wetu, Lord, we pray for your blessings upon the work of their hands, O God. Ukapanua mipaka yao Mungu wetu, ukawajengea kuta zao Baba wetu, na ukabariki kazi ya mikono yao. Tupanilie mipaka yetu Baba wetu, tunaomba. Tunaamini ya kwamba umesikia na utatenda. May you receive these gifts today kama manukato mazuri yanayokupendeza Baba wetu, na ukaendelea kutunyunyizia baraka zako kila siku, maana unaweza kufanya hivyo. Najua tunapofanya hivyo, kuna hata wengine walitangulia kuleta na ziko katika ghala zetu Baba wetu. Tuombe ya kwamba ukibariki hizi na kuzipokea Baba wetu, ukabariki na hata zile zingine tumepokea pale awali, na kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zetu, pokea shukrani zetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana haya ndiyo maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. May the Lord bless the work of your hands. May the Lord expand your boundaries. Wale ambao zimekuja katika nini, I've opened, zinaweza ingia tu pale kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. God bless you. God bless you. May the work of your hands be blessed. May the work of your hands be blessed. May the work of your hands be blessed. God bless you and expand your boundaries.